Waislamu ni watu wa maendeleo. Uislamu hauwezi ukapiga hatua bila ya maendeleo. Ibada yako haiwezi ikakubalika bila ya maendeleo. Pengine hata kulala katika khutba, khatibu anazungumza, wewe ukawa unalala, ni moja ya kukosa maendeleo katika nini? Katika ibada. Wai khatibu anazungumza alafu wewe unalala? Ni moja ya kukosa maendeleo katika ibada. Ndugu zangu katika imani, ukizungumza maendeleo unazungumza ndoa, unazungumza biashara, unazungumza elimu, unazungumza kusali na unayazungumza mazingira. Lakini katika engo zote ambazo tumezitaja hapo, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuna hata kitu kimoja ambacho hajakizungumza. Kwa nini wewe unaishi tofauti na maendeleo ikiwa Bwana Mtume engo zote amezitaja? Basi swali letu litutengenezee msamiati ambao unauliza ni nini maendeleo, ili mradi tukijibu maendeleo ni kitu fulani, uchukue yale majibu ukayafanyie kazi, ndugu yangu katika imani. Maendeleo kwanza ni kutambua, yaani mtu anatakiwa awe na utambuzi pamoja na kutenda kwa vitendo. Ukishakitambua kitu, yaje matendo sasa. Kile ulichokitambua unatakiwa ukiletee vitendo, alafu kile ulichokitambua kiwe baada ya kukitenda kimesababisha utoke hatua fulani uende katika hatua nyingine. Na hapo ndo watu wengi tunafeli katika maendeleo. Inawezekana mwalimu aliyotoka madarasa hakuwafikisha wanafunzi katika level fulani ambayo madarasa inatakiwa, ambao msikiti unataka mwalimu yule awafikishe wanafunzi level fulani. Pengine mikakati ile ile ya mwaka jana na mwalimu huyu aliyokuja mmemwekea mikakati ile ile, hapo maendeleo hakuna. Kwanza angalieni tatizo. Kwa nini huyu ameshindwa kuwatoa wanafunzi hatua fulani kuwafikisha hatua nyingine? Inawezekana sio mwalimu tatizo. Inawezekana viongozi sisi wenyewe wa madarasa, viongozi sisi wenyewe wa msikiti tuna shida. Tatueni kwanza, alafu wekeni prosesi zingine kwa mwalimu mpya, alafu tazameni kweli hayatapatikana maendeleo. Maendeleo ni kujua jambo fulani alafu na matendo ya jambo fulani, kutoka hatua kwenda hatua fulani. Kumbe hata mmoja alisema, sijawa na uhakika kwamba ni mtume, nisije nikasema ni mtume nikawa nimemsingizia, au kama ni mtume basi kauli hiyo ipo inasema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man nakasa yaumuhu an amsin fahuwa mal'unun. Asema mtu ambaye jana na juzi siku mbili zote zimekuwa sawa sawa, huyu amenyimwa maendeleo, huyu amepunjwa. Jana umekuja msikitini umesali kablia, baadia haukusali, na leo umekuja umesali kablia, baadia haukusali. Yani jana na leo ni sawa sawa katika ibada. We maghbunu, una faida, we umenyimwa maendeleo. Lazima jana ulisali kablia, leo na baadia usali, then ndo uondoke, ili mradi uongeze kitu katika maendeleo. Man tasawa.